Hallelujah.
Haleluya.
Nyathi jachien rwakre ka jachien.
Yule mtoto wa shetani anavalia kama shetani, lakini mwana wa Mungu anavalia kama Yehova.
To nyathi Nyasaye rwakre ka Jehova. Hallelujah.
Haleluya.
Then we need to step out
Kisha tunastahili kupiga hatua tukiwa na ujasiri, hakuna idhini, na kumtumikia Mungu, sababu wewe ni nuru, nuru ya ulimwengu
with courage, no apology, and serve the Lord, because you are the light of the world in the area of Migori County.
katika eneo la jimbo la Migori.
If you are there, clap to the Lord.
Ukiwa hapo mpige Bwana makofi.
I need to talk about that
Nahitaji kunena kuhusika na hiyo,
because the devil always come to discuss with you.
sababu shetani kila mara anafanya mjadala na wewe.
Watasema aje?
Ni ibiro wacho nade, gibiro nena nade, na hii jua kali watasema nini?
Wataniona aje? Gichieng' mang'eny ni. Giwacho nang'o? Giwacha wacha.
Sema tu, nafanya kazi tu, na hubiri Injili.
Tatiya tiya. Talando wach. To Yesu biro.
Yesu anarudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Mano be tek.
Hiyo pia ni ngumu.
Gima ng'ato wacha wacha wachne.
Kile mtu anasema tu neno, akichoka na kanyamaza.
Kool to ling'. To an kaka injili.
Na mimi nachukua tu Injili na hubiri tu Injili nikimsubiri Yehova.
Tayala yala injili. Karito Jehova. Mano be gima tek.
Hilo ni jambo gumu, ni tunavutana hapo kweli.
Be wayware kanyo. Somebody clap to the Lord.
Mtu kampige Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now the Bible says in the book of Proverbs chapter 31,
Biblia inasema katika kitabu cha Methali 31 ya kwamba wamama wa dhamana.
women of virtue. And so we are going to read from verse 10.
Kisha atasoma kuanzia mstari wa 10.
A wife of noble character, who can find it? A wife of noble character, who can find rather? She is worth far more than rubies. Her husband has full confidence in her and lack nothing of value. She brings him good and not harm all the days of her life.
Yasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha majirani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Som gi dholuo koro.
Dholuo wacho niya, dhako malong'o ber moloyo kite ma nengogi tek. Mano kaka yudo dhako ma kamano tek.
Mana kido.
Ni tabia tu, sio fedha.
Ok pesa. Kiti kende.
Tabia yako peke yake.
Kiti ema Nyasaye losogo ka.
Tabia yako ndio Mungu ananena nayo hapa.
And as we read this verse, look at the character of these women of virtue
Tunaposoma andiko hili, tazama tabia ya kina mama hao wenye dhamana
and see if you are among us them.
na uone ukiwa miongoni mwao.
Do you have the same character?
Je, una tabia sawia?
Read it, my sister.
Wacho niya, dhako malong'o ber moloyo kite ma nengogi tek. Mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chuore oketo genone kuome.
Yude tek.
Kumpata ni ngumu.
Dhako no yudo ok yot.
Huyo mwanamke kumpata si rahisi.
To mon ma idwa ni mondo oyud e TikTok ni.
Na wanawake ambao wanatakikana kupatikana katika TikTok, amepeleka mwili wake TikTok ili wanaume wakampate pale.
Otero dende e TikTok. Mondo chuo oyude kono. Mano be biro ting'o revival.
Huyo pia atabeba uvuvio.
Yudo dhako no ok yot.
Kupata huyo mwanamke si rahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why I wanted my daughters here.
Ndiposa nilitaka mabinti zangu mahala hapa,
A woman of virtue.
wanawake wenye dhamana
They don't just sell themselves like avocado in Gikomba.
hawawezi jiuza ovyo ovyo kama avocado kule Gikomba.
Huyu afinye aache.
Madhi hiyo toweyo, machielo be diyo toweyo.
Huyu afinye aache. Hapana. A woman of virtue.
Mwanaume mwenye dhamana kumpata si rahisi.
Yude ok yot. Hallelujah.
Haleluya.
I don't need to put on my fake nails
Sistahili kuweka kucha bandia
that I may be seen by men.
ili nikaonekane na wanaume.
This woman knows that.
Huyu mwanamke anajua hiyo.
She cannot put on fake hair.
Hawezi weka nywele bandia.
Nowadays they have fake buttocks.
Wakati huo ana matako bandia, wako na matiti bandia.
They have fake breasts. You, my son, hear this.
Mwanangu, sikia hii, usifuate matako, ni bandia.
Don't follow the buttocks. They are fake. A woman of virtue.
Mwanamke mwenye dhamana, mwanamke wa dhamana,
A woman of virtue. You cannot just get her easily.
huwezi kumpata virahisi.
They buy Eastleigh. I know, I know, I know.
Wananunua hizo vitu Eastleigh nazo.
Those fake things, they are sold in Eastleigh.
Hizo vitu bandia zinauza kule Eastleigh nazo.
They buy fake breast.
Wananunua matiti bandia.
So you are following, you think they are.
Unafuatilia, unadhania kwamba ni ukweli.
Just to realize at night she's unlocking the hips.
Kugundua ya kwamba usiku anatoa hiyo hips yake.
A woman of virtue.
Mwanamke wa dhamana.
You'll not just found her.
Hautampata tu.
Because she has a cost.
Sababu ana gharama.
Continue, my sister.
Yasema hivi, dhako malong'o ber moloyo kite ma nengogi tek. Mano kaka yudo dhako ma kamano tek. Chuore oketo geno mare kuome. Omiyo chuore ok nyal bedo jachan. E ngimane duto otimo ne chuore mana gik mabeyo kende. Otiyo Hebu chunguza maisha yako.
Rangie ngimani. Nyaka nidonje dalano.
Tangia uingie katika boma hilo.
Nyaka nidonje dalano.
Tangia uingie katika boma hilo.
Aya mongina mongina.
Mongina mongina.
Thank you so much, Mama Deputy Mokaya Senior is here.
Asante sana Mama Deputy Mokaya Senior yu hapa.
Today we are speaking Kisii also.
Leo hii tutaongea Kisii pia.
Omonene abakwe.
Omonene abakwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
A woman of virtue.
Mwanamke wa dhamana.
She does not harm the husband.
Hawezi akamdhuru mumewe.
All the days of his life.
Kila siku maishani mwake.
That statement shook me.
Hiyo sentensi ilinitetemesha.
Because of the standard God has given us.
Sababu ya kiwango Mungu ametupa.
As a leader in the house.
Kama kiongozi ndani ya nyumba.
A mama bishop.
Mama askofu.
Have you brought good to your husband?
Je, umeleta mazuri kwa mume wako?
Or you are the one who is destroying the ministry of your husband?
Ama wewe ndio unaharibu huduma ya mume wako?
Mama overseer.
Mama mwangalizi.
Now we want to talk.
Sasa tunataka kuongea.
She does not harm him.
Yeye amudhuru.
Not one day.
Hata siku moja.
All the days of his life.
Siku zote za maisha yake.
Can we get one who has that character?
Tunaweza mpata yule ambaye ana hiyo tabia.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says, verse 13, she selects wool and flax and work with her eager hands.
Biblia yasema, 13, Otiyo matek koloso lewni mabeyo gi yie rombe kod tworo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Otiyo gi lwete.
Anatumia mikono yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible is now redirecting the ladies in Migori County.
Biblia sasa inaelekeza mara tena akina mama ambao wanapatikana katika jimbo la Migori
that we must go and work with our hands.
Ya kwamba lazima tuende na kufanya kazi kwa mikono yetu.
At times when the Lord has favored you and raised you,
Wakati Bwana amekutunuku na tena kukuinua, Sasa tunaachilia kazi.
we now abandon work. We want to be fed.
Tunataka tulishwe.
We want to be fed everything.
Tunataka kulishwa kila kitu.
But the Lord is saying, for you to carry this glorious ministry,
Lakini Bwana asema, ili upate kubeba huduma yenye utukufu,
now she works with her own hands.
Sasa fanya kazi kwa mikono yake mwenyewe.
She selects wool and flax
Anatafuta kutoka kwa kondoo
and works with her eager hands.
Na kufanya kazi kwa mikono yake mwenyewe.
She is like a merchant ship.
Yeye anafana otiyo matek koloso lewni mabecho gi yie rombe kod tworo kata yiedhi e kuonde mabecho kokelo gik moko. E kaka dhako bende kelo chiemo ma okogo.
Chiembe ok mokwayo jirani.
Sio chakula chake cha kuomba jirani.
Saa matin miye chumbi.
Wakati kidogo tu nisaidie chumvi.
Majanda moro orumo ka.
Majani yangu iliisha hapa.
Kuomba sio mbaya.
Kwayo gimoro ok gima rach.
Kuomba sio mbaya.
Kwecho ok gima rach.
Lakini leo uombe leo.
Tikwecho kawuono.
Kesho uombe kesho.
Kiny bichak ikwecho.
Na umekaa tu nyumbani.
Tibeda beda dala.
You are not working. You are the one who is destroying the ministry.
Ufanyi kazi. Wewe ndiwe unaharibu huduma.
She must work.
Lazima afanye kazi.
Her food cannot just be found here.
Chakula chake haiwezi patikana tu hapa.
She's like a merchant ship.
Wewe ni yule ambaye anafanya kazi kwenye bahari.
Ni kama ile merikebu iletayo vyakula toka mbali.
Ni kama merikebu Makelo chiemo moa mabor.
She brings her food from far.
Analeta vyakula vyake toka mbali.
Maembe ma Mombasa mayom kae mosavogo joge.
Maembe ya Mombasa ile nyororo ni anatumikia watu wake.
Maembe matamu.
Maembe matamu.
Mororo kama maini.
Mororo kama maini.
That is what she serves her family.
Mane mutiyo kopidho go familia.
Hawezi katu ya Maembe tindo rumo Migori
Ok onyal bedo kowacho ni maembe imeisha hapa Migori kwetu.
Na maembe iko Mombasa.
Na maembe yudore Mombasa.
Hapana.
Ah ah.
She will work with her hand.
Obiro tiyo gi lwete.
She will work with her hand and ensure that her children are eating good food.
Atafanya kazi kwa mikono yake. Na kuhakikisha watoto wake wanakula vyakula bora.
Good food does not mean expensive food.
Vyakula bora imaanishi chakula ya bei ghali.
Hapana.
La hasha.
Hata kama uko tu na kaugali and then unatengeneza na sukuma.
Kata ka in mana gi kuon matin. Kasi lose gi sukuma.
Kando ya sukuma kuna tu kandizi.
Bath sukuma nitie mana rabolo.
Hiyo sasa iko balanced diet.
Mano sasa ni lishe bora.
Si lazima ikuwe samaki na nyama.
Ok ochuno nyaka obed rech gi ring'o.
Hallelujah.
Haleluya.
Lakini uweke uji na rabuon.
Tiket nyuka be gi rabuon.
Hiyo ndio lunch.
Mano e lunch.
Have you balanced it?
Bisekete maber ya kwamba uji kwa viazi.
Nyuka gi rabuon. Where is vitamin there?
Vitamini iko wapi pale?
A woman who will carry this revival, she knows that she must bring up a healthy family.
Mwanamke ambaye atabeba uvuvio anajua ya kwamba lazima alete familia yenye afya bora.
And a healthy family depends on what you cook.
Na familia yenye afya bora inalingana na kile upikacho.